Utandawazi huu. Hadithi ya pambazuko letu inaanza kwa kuwasha data kabla ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tunaishi kwenye kizazi kinachonunua bando badala ya panado ili twende tukaview status tulizopostiwa na caption ya "get well soon". Ndio, kwenye bongo zetu onyo pekee tunalolizingatia ni ile la betri low. Nyakati ambazo tuko mbali na socket inasikitisha sana. Tofauti na zamani, kwa sasa kijiweni tunasimuliana maisha ya watu wa Instagram. Nyakati ambazo hujui utaimaliza vipi siku. Habari inayotrendi ni Paula kufungua biashara ya mtaji wa milioni 500. Uwoya anatafuta mtu anayemlipa kwa ajili ya kumchekesha. Unamaliza kusoma ujumbe, inaingia message ya mtandao wako unaotumia, asilimia 90 ya bando lako imekwisha. Unamsikia kichaa mwingine Insta anajiunga bando la milioni 3. Hakuna mwenye shida huko mtandaoni. Kila mtu anayecheza nyimbo ya Mbosso "Moyo Niache Leo Ni Furahi", huku mkononi akiwa na kinywaji kisichofanana na maisha yake. Hii mitandao imemeza vingi sana. Si ajabu ukimkuta mtu anajirekodi wakati anaabudu. Sala imebaki kuwa maonyesho kama sikukuu ya Sabasaba. Usiyemjua anaweza kukutukania mama yako mzazi na hata sijui alipo, eti kwa sababu umemposti mpenzi wako ambaye yeye hampendi. Rafiki yako anaweza kukununia kwa sababu hujamposti Instagram kwenye siku yake ya kuzaliwa. Hiki ni kizazi kilichodumaza jinsia. Mwanamke anataka romantic love aliyoiona kwenye siri za Kikorea, na mwanaume anataka ngono inayofanana na video porno aliyodownload kwa kujificha. Inasikitisha. Mtu anachati na wewe ukiwa mbali, mkiwa pamoja na kuwa bize na wambali vile vile, macho kwenye kioo cha smartphone yake kuliko kwenye macho yako. Ni mitandao inayotaka kuiaminisha dunia kwa uaminifu ni tatuu, upendo wa kweli ni misemo ya mahaba na uongo ni ukweli mpya. Inashangaza mno. Huko mtandaoni mbaya ni wewe peke yako Mwajuma. Kila mwanamke ni mweupe na ana shepu ya Kituruki. Kijana mwenye maisha magumu na mzembe ni wewe peke yako Hasani. Wenzio wanajishughulisha na biashara zao za nguo na kuuza simu status. Da. Ehe. Ukifata mtandaoni unaweza kujihisi wewe peke yako ndio haupambani, huku mtu anaanza na mtaji wa kifaranga kimoja kisha baadaye anauza kuku mpaka Denmark. Dada Jessica aliajiriwa mgahawani kwa Bibi Fatu, sasa hivi ndo anamiliki hoteli pale Masaki. Hadithi zao za mafanikio zimejawa na uongo. Njoo mtandaoni na akili zako, uwivu uache offline, vinginevyo tutakushangaza. Ishi maisha yako, pambana kwa nafasi yako. Usipofata ushauri na kutumia akili, majuto yake atakusimulia Kabwili.